Mwaka wa kwanza wa Belshaza mfalme wa Babeli, Danieli aliona ndoto na maono ya kichwa chake. Na tazama hizo pepo nne za mbinguni zilivuma kwa nguvu juu ya bahari kubwa. Katika mwaka wa kwanza wa Belshaza mfalme wa Babeli, Danieli aliona ndoto na maono ya kichwa chake. Na tazama hizo pepo nne za mbinguni zilivuma kwa nguvu juu ya bahari kubwa. Ndipo wanyama wakubwa wanne wakatoka baharini, wote wa namna mbalimbali. Ndipo wanyama wakubwa wanne wakatoka baharini, wote wa namna mbalimbali. Alikuwa kama simba, wa pili kama dubu, wa tatu kama chui, na wa nne wa kutisha sana. Huyo wa nne atawadhoofisha watakatifu wake Mungu wa mbinguni. Alikuwa kama simba, wa pili kama dubu, wa tatu kama chui, na wa nne wa kutisha sana. Huyo wa nne atawadhoofisha watakatifu wake Mungu Baba wa mbinguni. Katika yule wa nne palitokea pembe ndogo, na mlikuwa na macho kama macho ya mwanadamu, na kinywa kilichonena maneno makuu, na maneno ya kukufuru na kutukana jina la Mungu. Katika yule wa nne palitokea pembe ndogo, na mlikuwa na macho kama macho ya mwanadamu, na kinywa kilichonena maneno makuu, na maneno ya kukufuru na kutukana jina la Mungu. Hao wanyama ulioona ni falme, na zitakuja kupita, lakini ufalme wa Mungu utadumu. Hao wanyama ulioona ni falme, na zitakuja kupita, lakini ufalme wa Mungu utadumu. Alikuwa kama simba, wa pili kama dubu, wa tatu kama chui, na wa nne wa kutisha sana. Huyo wa nne atawadhoofisha watakatifu wake Mungu Baba wa mbinguni. Mtu yeyote asiwadanganye, maana haiji siku ya Bwana kabla ule ukengeufu na kufunuliwa yule mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu, ajiinuae nafsi yake na kujifanya kama Mungu duniani. Mtu yeyote asiwadanganye, maana haiji siku ya Bwana kabla ule ukengeufu na kufunuliwa yule mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu, ajiinuae nafsi yake na kujifanya kama Mungu